Muislamu yoyote ambaye haamini kwamba Isa bin Maryam au Yesu Kristo alikufa na kufufuka mpaka sasa hizi kwa muda wa zaidi ya miaka miwili nafundisha, huyu mtu ana laana za Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ni Myahudi. Huyu mtu ni kizazi cha Kiyahudi. Huyu mtu ameghadhabikiwa na Allah tabaraka wa taala. Kama wewe ni Muislamu unanisikiliza kwa muda mrefu, Nabii Ilyas au Ustazi Hamza, kama Nabii Ilyas alinakuudhi au Ustazi Hamza, na kufundisha kutoka katika Qur'an kwamba Isa bin Maryam alikufa pale msalabani na akazikwa na akafufuka. Kama hujaamini maneno haya, wewe mfuasi wa Qur'an, hii Qur'ani inakukana na inakukataa, kwa sababu mtu ukishaletewa ilmu ukafundishwa alafu ukakataa, unaghadhabikiwa na Allah tabaraka wa taala. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu amezungumza wale walioghadhabikiwa ni wakina nani? Ghairil maghdubi alaihim, wale walioghadhabikiwa juu yao. Hapa Suratul Fatiha inawazungumza Wayahudi, kwa sababu Wayahudi walipelekewa manabii wengi sana, mengi sana. Na sisi Waislamu leo hii tumefundishwa hili swala, sasa nawafundisha kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo kila anayekataa ajue ana ghadhabu za Allah na ana laana za Mwenyezi Mungu, na yeye ana laana za Kiyahudi. Ile walakin shubiha lahum, kwamba ni kwamba tafsiri yake kwamba ni Yuda Iskarioti ndiye aliyebadilishwa sura yake akamfanana Yesu Kristo. Wayahudi wakamtundika mwanafunzi wa Yesu Kristo, hawakumtundika Yesu mwenyewe. Ndio tafsiri ya walakin shubiha lahum. Mmeipata wapi nyie kama sio Uyahudi, kama mjafundishwa na Wayahudi, kama sio kufuata kauli za Wayahudi, kufuru za Wayahudi alizozungumza Mwenyezi Mungu, wabikufrihim, kwa kufuru zao na kauli zao. Leo Waislamu dunia nzima tunafuata kauli za Kiyahudi, tunawafuata, tumekuwa wafuasi wa Wayahudi kwa kufuru, kwa ghadhabu walizoghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Eti walakin shubiha lahum, eti ni aliyetundikwa sio Yesu, sio Isa bin Maryam, ni mwanafunzi wake. Nipeni hata hadithi dhaifu. Haya maneno mmeyapata wapi? Waislamu tunafuata Qur'ani na Sunna. Hadithi hata dhaifu inayoonyesha kwamba aliyetundikwa sio Isa bin Maryam, ni mwanafunzi wake. Nipeni hadithi hata dhaifu. Mmepata wapi haya maneno ndugu zanguni nyinyi Waislamu? Kila anayefuata maneno haya ana ghadhabu na laana za Allah, na ni Myahudi, sio mfuasi wa Islam, sio mfuasi wa Nabii Muhammad, sio mfuasi wa Qur'an. Mwenyezi Mungu anamfahamisha Nabii Muhammad, la tajidanna ashadda nasi adawatan lilladhina amanu alyahud, watu wabaya, wakorofi, wasiofaa, ambao hawatakuja kukaa meza moja na mfuasi wa Nabii Muhammad. Na Nabii Muhammad mwenyewe ni Wayahudi, na Myahudi ni yule anayekataa kwamba Isa bin Maryam alikufa na kufufuka. Nyinyi Waislamu dunia nzima mnapigwa na kuangamizwa na mnalaana za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukataa kwamba Isa alikufa na kufufuka. Laana za umati Muhammad zilizopo duniani ni kwa sababu ya kukataa hili jambo. Na wallahi hii ndiyo nusra yenu Nabii Ilyas. Mkikataa haya maneno, wallahi mtaangamizwa kama Wayahudi walivyoangamizwa.